Berkane wapo kule. Si ushaelewa? Berkane wapo muda siku nyingi. Jana sisi tulikuwa Unguja, Berkane tumeona washachukua. Kwa hiyo hii shida mpaka leo unaona viongozi wa Simba wauni, kila siku nikiongea wauni, tena ndio kila siku namwambia ndugu yangu Dosa asikii. Leo hii bado anaona Benjamin William Mkapa Simba tiketi wameuza na mechi haichezwi Benjamin William Mkapa.
Aise.
Hii ndio uongozi wasiokuwa na fikra. Uwezo ukakatisha tiketi za fainali mechi ya pili na wakati mechi ya kwanza haijachezwa. Huwezi kujua mbele kitatokea nini. Ndio mpaka leo unaona, mpaka leo Simba bado wanawadanganya mashabiki wao. Wanakuambia mechi bado itacheza Benjamin. Wewe nani? Kafu ashatoa. Sawa, kuwa mechi ya fainali ya pili inaenda kuchezwa New Amani. Na hakuna Mtanzania asiyojua kama uwanja wa Benjamin William Mkapa bado unafanywa marekebisho.
Umefika 80%.
Na
Malize ligi.
tumalizie ligi uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sio wanasema uwanja upo tayari.
Wanasema utamaliza ligi lakini mkikubali kucheza na wale.
Na nani? Mechi na Simba haipo she wangu. Kama viongozi wanashindwa kutoa barua mpaka sasa hivi, viongozi wa shirikisho kuwa mechi ya Simba imehamishwa kwenda Amani. Wewe unaona kuna uongozi hapa? Hapa kuna uongozi, hapa kuna shida. Inabidi tukae tuambiane ukweli. Shirikisho hakuna hapa. Hapa watu wapo kiujanja ujanja kuangalia hela. Kama ipo shirikisho, barua ya kafu wangetoa mapema. Barua anazofungiwa fungiwa Yanga saa 12 saa usiku washaposti. Hapa kuna nini hawaposti?
Kuna shida.
Hapa
Naam. Tupo Mbagala za Kiemu, maeneo ya Kingugi, Kiburugwa. Tumekuja kumfuata ndugu yetu mwanachama wa Yanga African Nasoro. Jana alikuwa Zanzibar kule visiwa vya Marashi na Karafuu. Ameweza kutua, nikasema siwezi kumwacha hivi hivi japo najua kachoka. Leo ni siku yake kujipumzisha na nimemfuata huku huku kwake. Nikasema halina shida hilo. Na jezi yake hiyo na fulana yake imeandikwa hatuchezi ng'oo, maandishi makubwa zaidi yalokuwa ya chini ni ng'oo. Nasoro, mambo vipi?
kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele. Sawa? Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama kwenda Unguja na tumerudi salama, na kila mtu alosafiri kwenda Unguja karudi kwao salama. Hilo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wetu, kwa kumbe serikali inatutambua uwepo wetu. Na mpaka serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilituita influencer wa Yanga. Hii kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tushukuru na vyombo vya habari, kwa sababu bila vyombo vya habari sisi tusingeonekana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na tunashukuru boti ya Zanzibar One Fast, boti ambaye inasafiri vizuri bila shaka yoyote, imetupeleka vizuri Zanzibar na kuturudisha VVVIP.
Fast. Au kwa sababu ina ukijani ukijani.
Sio kijani kijani, ujue kama wewe tu unaenda kukaa VVVIP sio masiala. VVVIP. Ndugu yangu Dosa hawezi kukaa VVVIP.
70,000 ile naijua.
70,000 mpaka 80,000 huwezi kukaa VVVIP.
Sio mchezo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, ila utafika wakati tutakuja kulizungumzia swala la Zanzibar tulienda kufuata nini. Ila tunawaambia wa mashabiki na wapenda mpira wakae mkao tayari kwa Zanzibar, mafaza wote wa Brazil unawajua wewe watakuwepo Unguja.
Utakuwepo Unguja.
Ndo kazi hiyo tulienda, tushapewa kazi. Wakati ukifika tutaanza kazi mzuri ya kuhamasisha kusudi tukajaza uwanja wa Amani, watu wakamwangalie Ronaldinho Gaucho.
Ronaldinho Gaucho.
Ronaldinho Gaucho itakuwa mara yake ya kwanza kukanyaga kwenye ardhi ya Tanzania na uwanja wa Amani. Kwa hiyo kama wewe mtu utakaa Dar es Salaam ukamuone kwenye TV, basi utakuwa sio mtu wa mpira. Watu wa mpira wote tutavuka maji, tutakwenda.
Utaenda na jambo lenu.
Tutakwenda.
Bwana, baada ya kuwa jana Zanzibar ikatoka taarifa, waliposti RS Berkane kwamba mchezo wa marudiano huenda ikaja kupigwa Zanzibar, lakini baadaye ikaja kubadilishwa, watatoa tamko rasmi. Tukajiuliza, hao jamaa wameenda huku sikute washaenda kufanya yao.
Kwanza sisi tulienda na misafara yetu na masuala ya klabu ya Yanga Afrika. Kwa sababu ndo kama uliona kule alikuwa rais wa Yanga Afrika, alikuwa makamu wa Yanga Afrika, alikuwa msemaji, Alikuwa mtendaji, tuseme Yanga Afrika yote ilikuwa Zanzibar.
Ndio.
Mimi nasikitika kwa hili. Narudi pale pale. Hilo msiogope kwenda kupandisha. Narudi pale pale. Tanzania kuna shida ndani ya shirikisho.
Kuna nini?
Kuna shida ndani ya shirikisho. Shirikisho linaonyesha kabisa mapenzi upande fulani, na ndio maana Yanga Afrika si unataka tunyooshe. Hii taarifa Berkane sio kama wamekurupuka
Kuposti.
kuposti. Hii taarifa Berkane wameposti jana. Sawa, asubuhi saa 1.
Ndio.
Sawa. Hii taarifa ndani ya shirikisho ipo ina karibuni siku 3.
Taarifa ilikuwepo.
Hii taarifa ndani ya shirikisho kuwa uwanja Benjamin William Mkapa haitachezwa fainali, itachezwa kuchezwa New Amani. Ndani ya shirikisho ipo muda mrefu, na shirikisho wanajua, ila kwa vile hii timu yao na hili swala la ghafla watawapa watu mstuko, ndio maana wamenyamaza kimya.
Ndio.
Baada ya kunyamaza kimya, Berkane wanaona kwa nini wamenyamaza kimya. Berkane wameposti
Tutakuwa amani.
tutakuwa amani, na bahati nzuri Berkane washapata hoteli Unguja.
Au si?
Haina shida yoyote.
Na mnaenda kuwapokea.
Si hatuende kuwapokea.
Mnaenda kuwafanyia
Uzuri Berkane Unguja washapata hoteli. Si jana tulikuwa Unguja.
Mkakutana na ndugu zenu.
Tuliwaona Berkane wapo kule. Si ushaelewa? Berkane wapo muda siku nyingi. Jana sisi tulikuwa Unguja, Berkane tumeona washachukua. Kwa hiyo hii shida mpaka leo unaona viongozi wa Simba wauni, kila siku nikiongea wauni, tena ndio kila siku namwambia ndugu yangu Dosa asikii. Leo hii bado anaona. Huko unakoenda kuna wauni, anielewi. Leo hii anaenda kuona. Mpaka leo viongozi wa Simba wanaogopa kuambia mashabiki wao kama mechi itachezwa ni Amani.
Wanaogopa.
Wanaogopa kwa sababu viongozi washachukua tiketi.
Wanasema
Tiketi za VIP B tayari ishajaa, VIP A ishajaa uwanja Benjamin William Mkapa. Sawa, watu wamekata tiketi, ndio kutaka kujua viongozi wauni sehemu moja. Unaenda kukata tiketi mechi ya kwanza haijachezwa. Sawa, ukiambiwa mashindano yamesimama, hawa watu waliokatisha tiketi itakuwaje? Kuna kazi kubwa sana kutoa elimu mpira wa Tanzania. Si ushaelewa?
Ndio.
Leo hii mashabiki wengi washakatishwa tiketi ya fainali ya mechi Berkane. Sawa. Leo hii CAF washatoa tamko, mechi haichezwi hapa, mechi inaenda kuchezwa Zanzibar. Hawa waliokata tiketi inakuwaje tiketi zao? Utaambiwa aje Zanzibar, utawalipia wewe kwenye boti.
Na kwa mahesabu kama zimefika 15,000 hivi, yani uwanja umejaa.
Mpaka sasa hivi Simba washajaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wamejaza uwanja wa Benjamin William Mkapa Simba, tiketi wameuza na mechi haichezwi Benjamin William Mkapa.
Aise?
Hii ndio uongozi wasiokuwa na fikra. Uwezo ukakatisha tiketi za fainali mechi ya pili na wakati mechi ya kwanza haijachezwa. Huwezi kujua mbele kitatokea nini. Ndio mpaka leo unaona, mpaka leo Simba bado wanawadanganya mashabiki wao. Wanakuambia mechi bado itacheza Benjamin. Wewe nani? CAF ashatoa. Sawa, kuwa mechi ya fainali ya pili inaenda kuchezwa New Amani. Na hakuna Mtanzania asiyojua kama uwanja wa Benjamin William Mkapa bado unafanyiwa marekebisho.
Imefika 80%.
Na ndo na juzi kati hapa tulisikia wasimamizi wa uwanja wa Benjamin William Mkapa wanatuambia uwanja wa Benjamin William Mkapa mpaka sasa hivi upo 80%. Kama bado upo na 80%, kwa nini inalazimishwa ichezwe mechi?
Na meneja wakamfukuza.
Si ushaelewa? Walijua wametumia vitu vingi sana. Sawa, kusudi mechi ichezwe hapa, wametimua meneja, sio wamebadilisha wafanyakazi, ana mechi haichezwi. Maskini ya Mungu.
Watumia nguvu kubwa sana.
Yaani hii mechi walitumia nguvu kubwa sana uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi ninaposhangaa mpaka sasa hivi, kwani uwanja ni Amani upo wapi? Si upo Tanzania?
Upo Tanzania.
Kwani wanacholalamika Simba, kwa nini wapeleke kwa Amani? Maana nimesikia mpaka viongozi wa Simba. Kwa nini waende Amani? Kwani uwanja wa Benjamin William Mkapa na Amani una tofauti gani? Wote ni uwanja na wote vipo ndani ya ardhi ya Tanzania. Mimi ningeona la maana Simba wangelalamika kama angetolewa hapa angepelekwa Rwanda au Uganda.
Wanasema watu kule 15,000 kwa 60,000.
Uwanja huu haufai na hakuna Mtanzania asiyojua, na hivi ndio tunazidi kuendelea kuharibu uwanja wetu. Uwanja hujamalizika, tunaenda kucheza mechi.
Waharibifu wale wale.
Tuna waharibifu na waharibifu ndo wale wale. Huu uwanja ni wa mali ya umma. Huu uwanja sio wa timu fulani.
Wewe unataka kusemaje hapo? Nani mbona kama wewe ina maana kamilikishwa mtu mmoja huyo.
Isiwe mtu fulani kamilikishwa. Kama wanaruhusu sasa hivi uchezewe. Sababu nimeanza kusikia watu wanasema huu uwanja sijui unafaa, sijui unaanza sijui nini. Kama wanaona unafaa basi watu wote wacheze. Si wanaona unafaa? Kwa sababu kafu wameona ufai. Kuna watu wanasema unafaa. Kwa hiyo kama unafaa basi na sisi ligi tukamalizie uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ligi?
Tukamalizie uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ina maana na Simba.
Si ushamalizika?
Mkacheze na Simba.
Simba kucheza nao nini?
Solo si ndio umesema?
Ligi si bado mechi mbili she wangu.
Okay. Ina maana hiyo mechi ya mwisho.
Mechi mbili, kuna mechi moja na nani huyu? Dodoma Jiji. Tunataka tukamalizie uwanja wa Benjamin William Mkapa. Si wanasema upo tayari?
Malize ligi.
Tumalizie ligi uwanja wa Benjamin William Mkapa. Si wanasema uwanja upo tayari?
Wanasema utamaliza ligi lakini mkikubali kucheza na wale.
Na nani? Mechi na Simba haipo she wangu. Kama viongozi wanashindwa kutoa barua mpaka sasa hivi, viongozi wa shirikisho kuwa mechi ya Simba imehamishwa kwenda Amani. Wewe unaona kuna uongozi hapa? Hapa kuna uongozi, hapa kuna shida. Inabidi tukae tuambiane ukweli. Shirikisho hakuna hapa. Hapa watu wapo kiujanja ujanja kuangalia hela. Kama ipo shirikisho, barua ya kafu wangetoa mapema. Barua anazofungiwa fungiwa Yanga saa 12 saa usiku washaposti. Hapa kuna nini hawaposti?
Kuna shida hapo.
Hapa kwa nini hawaposti? Hapa kuna shida ndani ya shirikisho. Susha. Hapa Yanga anavodaiwa na FIFA hapa. Mpaka saa 6 usiku wanaposti. Ila hili leo na karibuni siku ya tatu hawajaposti.
Hivyo inaonekana kama wana chuki hivi na.
Kwa hiyo kabisa ndio maana uongozi wa Yanga kila siku nasema upo sahihi. Hapa ni kabisa shirikisho lina chuki na Yanga Afrika, linapenda sehemu fulani. Shirikisho leo ina siku ya tatu au ya nne barua imepata. Hii barua ya kuhamishwa uwanja shirikisho wanayo.
Ndio.
Na hawezi mtu yoyote kutoka shirikisho kusema hii barua hawana.
Wakasema watalijibu baada ya mechi ya kwanza kuisha.
Watalijibu vipi barua wanayo? Wanatafuta mipango kwenda kuonga hela.
Kumbe.
Hii itakuwa inatafuta mipango kwenda kuonga hela kusudi mechi ichezwe hapa, lakini mechi uwanja kweli hufai. Sio kafu kama ameongopa.
Ndio
Uwanja kweli wa Benjamin haufai. Ndio kwanza sasa tunaona unafunga viti.
aise, ndio wanavyofanyaga hivyo.
Si ushaelewa?
Ndio.
Huu ujanja ujanja uishe. Hebu uachwe uwanja umalizwe. Kila siku utakuwa uwanja unajengwa, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa sababu leo unajengwa hujamalizika, watu wanaenda kucheza wanaharibu tena. Unajengwa unaenda hujaharibika unaenda kujengwa tena. Itakuwa kila siku inatumika hela serikali bure.
Hapo waharibu ni wale wale.
Wanaharibu watu wamoja tu, hapo hela serikali inatumika tu. Sababu akienda kucheza umeharibika tena, sinatumika hela serikali. Kwa hiyo tunaomba uwanja upo ni wa amani. Hauna shida. Na wala uchezewi kitu chochote, waende wakacheze.
Bwana Murtaza Mangungu mwenyekiti wa Simba amesema anabaki kuhakikisha kila kitu kinatimia, na wameenda jana kukagua uwanja wa Benjamin Mkapa akiwemo Magori na Murtaza Mangungu. Wanasema hata iwe vipi lazima warudi hapa hapa. Kwa nini wanakuwa na uhakika kwamba mechi lazima itarudi hapa hapa Benjamin Mkapa?
Sio hakika. Hapa nikwambie kitu kimoja. Ujue kuna kila kiongozi ana akili yake. Kuna viongozi wengine wana akili ya kushikiwa. Wao wameenda kukagua uwanja wao kafu. Wao wameenda kukagua uwanja wao viongozi wa kafu. Wewe unaona hapo timamu?
Najua hapo kiupande.
Hao wana shida, wakapimwe. Wapo vizuri? Kafu ashasema uwanja ufai, wewe unaenda kukagua unasema rudisheni hela za watu. Msitumie ujanja ujanja kudhulumu watu.
Au kwa sababu alimtimua yule meneja aliyowakazia.
Hakuna kutimua meneja. Ujue kafu anapita kuangalia mechi ya mwisho Simba anacheza, uwanja umetimka sana. Uwanja uliharibika sana. Na uwanja huwezi kujengwa kwa miezi mitatu. Tutakuwa tunadanganyana. Si ushaelewa?
Ndio.
Wapishe. Kwani Amani kuna nini? Wanang'ania Benjamini au Amani ya kuchimbui? Labda hapa kuna shida, Amani ya kuchimbiki.
Limetandikwa tayari, wameshindwa kuweka vitu vyao.
Labda ndo kuna shida ndio maana ng'ania Benjamini. Labda watachimbia vitu.
Anakwambia kule kwa Yanga kule.
Kwa sababu mimi nakuja kushangaa mpaka kiongozi analalamika. Analalamika kiongozi linamtoka povu. Goma. Sema mchezi muone cha mtema kuni kinafuata nini?
Anakwambia wanataka ile kombe, wanajua wakienda kule Fitina nyingi.
She wangu hakuna kulitaka kombe mechi utakuja kuniambia. Mechi inaisha Moroko.
Mechi
Inaisha Moroko. Haya maneno yangu yako utakuja kuniambia mechi inaisha Moroko.
mara pili unarudia.
Hii narudia mara pili unakuja kuniambia. Nimekuambia mechi inaisha Moroko. Simba akija kutangaza ubingwa hapa, mimi utashika viatu vyangu kutoka stesheni mpaka Mbagala. Nitatembea pekupeku.
Umeniahidi bando kwanza kule Morogoro.
Na bando nitanunua.
Umeniahidi la
Bando na nitatembea pekupeku she wangu.
au sio?
Hilo usipate shida yoyote. Namwambia ndugu yangu Dosa, sehemu alokwenda kuna matapeli.
Ndio.
Hata pikipiki hawezi kupata. Susha leo.
Hawezi kupata hata pikipiki.
Hata pikipiki hawezi kupata. Sawa, arudi nyumbani.
Wala wa binafsi.
Arudi nyumbani.
Tuombe Mungu tuone Tanga, tutakutana Tanga.
Tanga tutakwenda na yeye ndugu yangu, nitamwambia, lazima nitamwambia nafasi aende.
Tutamwombea nafasi aende Tanga ili arudi rasmi.
Sisi tunamtaka aende Tanga akaone burudani.
Kaone mpira.
Akaone mpira.
Kina Pacome.
Bahati mzuri JKT Tanzania akaja muda mbaya.
Okay.
Anakuja kumkuta Pacome Zouzoua amerudi. Anakuja kumkuta Lydia Aucho amerudi. Tunaenda kumuuliza maswali. Asamuyo alipataje suluhu?
Okay.
Susha leo tunaenda kumuuliza maswali Asamuyo amepataje suluhu?
Ndio.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamwomba Mwenyezi Mungu timu itasafiri leo.
Ndio.
Sisi tutasafiri kesho asubuhi majira saa 3 au saa 4.
Ndio.
Mungu atubariki tufike salama Tanga.
Sawa sawa. Mungu atawazidishia mfike safari yenu salama. Ikiwezekana mpate matokeo mazuri. Nasoro, mimi sina la ziada zaidi, labda kama una watazamaji wako unataka wape shukrani, kitonga cha kwako.
Kabla sijawapa shukrani watazamaji wangu, kwanza cha kwanza kuwaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, mpaka hivi sasa tuna gari 50.
Gari 50
Gari 50 ambayo kesho zitatoka kusafiri kwenda Tanga.
zaidi ya msafara.
Sisi bado hatujalizika kwa gari 50. Tunataka kwa kutwa leo iliyobakia ziongezeke gari 5.
Gari 5 ziongezeke.
Aha.
Mna hasira.
Ziongezeke gari 5 ziwe gari 55. Sio tuna hasira, timu inayosafiri na mashabiki wake ni Yanga Afrika peke yake ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Sio leo. Ukitafuta timu inayosafiri na mashabiki wake kwa wingi ndani ya nchi na nje ya nchi, sawa, ni Yanga Afrika peke yake utaikuta. Hii ndio imeweka rekodi mpaka leo bado haijavunjwa. Sisi tulisafiri gari 30 kutoka hapa kwenda Rwanda.
Na bado mnataka kuelekea tena tarehe hiyo.
Sawa. Bado hapa tulisafiri si kwenda Namungo. Bado tumelisafiri na gari 40 kwenda Dodoma. Bado tulisafiri na gari karibuni 15 au 20 kwenda Tabora. Bado tulisafiri na gari nyingi kwenda Manyara. Sawa.
Ndio.
Kesho tunaenda kutikisa Afrika. Kesho tunaenda kutikisa Afrika. Ndio timu ya kwanza itakuwa inasafiri na gari nyingi. Nimekuambia mpaka sasa hivi kuna Costa 50 ambazo kesho saa 3 asubuhi zitatoka Jangwani kuelekea Tanga. Na hizi bado sisi hatujalizika kama influencer wa Yanga.
Roho inauma, yani roho inauma kwa nini?
Tunawaomba. Leo bado inauma kama influencer wa Yanga.
Kwa nini?
Tunaomba shabiki yoyote yule aliyokuwa bado hajakata tiketi ya gari kwenda Tanga aende Jangwani awasiliane na mwalimu Yanga. Sawa? 30,000 tu kwenda na kurudi.
Biche hiyo.
Sawa? 30,000 kwenda Tanga na kurudi. Safari inaondoka kesho saa 3 au saa 4. Gari zitaanza kuondoka kusudi tukawahi kufika usiku tumwangalie mtu anavyoumia.
Anavoumia.
Mtu anavyoumia maana saa 4 kuna gharika, kuna aibu ya nchi kesho. Kesho saa 4 nchi itakuwa ndani ya aibu kubwa. Na waomba mashabiki waendelee kuangalia hizi media, wasikose kuangalia. Huku ndiko niliko.
Huku ndo uko ulipo.
Huku ndiko niliko.
Karibu sana na shukrani.
Asante.